Kwa video kama hizi usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Asante.
Nyaburebeka ni jina la jiwe kubwa linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania katika kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukara, mkoa wa Mwanza. Kitu cha kushangaza au kuvutia ni kuwa jiwe hili linacheza. Linacheza mziki ama linachezaje? Twende tukaangazie. Jiwe hilo huanza kucheza mara baada ya mtaalamu wa kulichezesha jiwe hilo kuanza kuliimbia na kuligusa kwa mkono au kulisukuma kwa mguu mmoja. Jiwe hilo ambalo wataalamu wa kisayansi wanakadiria kuwa lina uzito wa tani zaidi ya 20 na uzito ambao kwa nguvu ya mguu wa binadamu wa kawaida hauwezi kulisukuma. Lakini hali ni tofauti kwa mzee Kakuru Makorokoro na familia yake yote, ambapo mpaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 12 ana uwezo wa kulisukuma jiwe hilo mpaka likacheza na kutikisika. Mzee Kakuru Makorokoro alisema kuwa jiwe hilo limekuwepo katika kisiwa cha Ukara kwa karne na karne, likiwa linamilikiwa na ukoo wa familia ya Makorokoro, na kucheza kwake ikiwa ni ishara ya kuenzi mila na tamaduni zao ambazo zimekuwepo kuanzia enzi na enzi za mababu zao, hivyo wao pia wamerisi kutoka kwa vizazi vilivyopita vya ukoo wao. Tofauti na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo, pia kuna nyayo ya binadamu ambayo ipo katika jiwe hilo ambayo imepelekea kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika kuliona. Nyayo unaiona hapo katika picha imekuwepo kwenye jiwe linalocheza kwa karne na karne. Pamoja na kuwa jiwe hilo limekuwa moja ya kivutio kikubwa cha watalii katika kisiwa hicho cha Ukara, lakini kuna mengi mengi ya ajabu katika kisiwa hicho, kama njia fupi ya kufika katika jiwe hilo. Wanawake hawaruhusiwi kupita, hivyo wanapaswa kuzunguka njia ndefu kufika katika eneo hilo la jiwe linalocheza. Katika picha ambayo unaiona hapo ni njia ambayo hairuhusu wanawake kupita ili kufika kwenye jiwe hilo. Hali kadhalika katika kisiwa hicho kuna sehemu ya maji ya ziwa ambayo wakazi wake wa hapo wanasema maji yake hayachemki hata ukichemsha siku nzima, hayawezi kushika moto. Eneo ambalo unaliona hapo linasemekana kuwa maji yake hayachemki hata ikichemshwa sana, ambayo unaiona katika picha hii ambayo inaonekana hapa. Maajabu mengine katika kisiwa hicho ni kwamba kuna mti ambao jani lake likiangukia katika ziwa hilo, jani hilo linakuwa mamba, hivyo yaweza kupita mwaka mzima hata upepo mkali ukipiga hakuna jani kutoka katika mti huo ulio karibu na ziwa linaloweza kudondoka katika ziwa hilo na kubadilika kuwa mamba. Ikitokea basi litabadilika kuwa mamba. Haya ni maajabu kutoka nchini Tanzania, jiwe kubwa linalocheza na maajabu yake.